الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم إنا نسألك أن تجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ولا تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم من كان في هذا الجمع المبارك يرجو منك ولدا صالحا يعينه على أمور دينه ودنياه، اللهم هب له ما يريد. ربنا وفقنا لما فيه الخيرات والبركات والصلاح، وتقبل منا صالح الأعمال. ربنا بارك لنا في ذرياتنا وأصلح حالنا وحالهم في الدنيا والآخرة. وصلى الله على محمد وعلى آله وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبعد، leo بإذن الله وحولي لدينا عندنا أبينا آدم عليه السلام يتحدث بحديثه عليه السلام. قال رب العالمين سبحانه وتعالى هو الذي خلق، يعني الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق. Yeye ndiye kama amefanya nini? Ametengeneza. Kwa hiyo kabla ya kutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala kulikuwa kuna nini? Kulikuwa kuna nani? Mafhum? Qala sallallahu alayhi wasallam, kana Allahu wa lam yakun qablahu shay wa kana arshuhu ala alma. Alikuwa Allah subhanahu wa ta'ala wa lam yakun qablahu shay, alafu kulikuwa hakuna kabla ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulikuwa hakuna kitu kingine, yupo yeye kama yeye. Wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa ala alma, juu ya maji. Hadithi hii inatufundisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa yeye na arshi. Mafhum? Katika hadithi nyingine bisanadin sahih qala sallallahu alayhi wasallam, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalama, hakika kitu cha kwanza ambacho Allah amekitengeneza ni nini? Alqalam, peni. Faqala lahu uktub, Fajara fi tilka saa bima huwa kainun ila yaumi alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala kaiambia peni, peni andika. Peni ikaandika makusudio yote ambayo Allah alikusudia yawepo kwenye nini? Kwenye ardhi. Hadithi hii inatuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kana walam yakun qablahu shay wal qalam, alianza kuwa yeye, kisha baada yeye akaitengeneza peni, kisha baada ya peni arsh. Hadithi hii ndio ambayo kwamba saraha al-amru, yani imeweka wazi jambo la kwanza kuwepo, inna awwala ma khalaqa Allah, mafhum. Kwa hiyo kana Allah wa lam yakun qablahu shay wa kana alqalam, na kwa kuna nini? Kuna peni. Kwa hiyo tunaposema wa kana arshuhu ala alma, bimaana qala sallallahu alayhi wasallam bisanadin dha'if, كان في عماء ما بينه سحاب، مفهوم. العماء ما بين سحاب، يعني الله سبحانه وتعالى alikuwa fi ama. Ama ni shay'un ma baina sahab, kati ya mawingu, yani al-ardh was-sama baina sahab, kati ya mawingu, mafhum. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kabla yake yeye, mafhum. Tunazungumza hivi ile hata mtu akiuliza manillah, Allah ni nani? Tunasema Allahu alladhi khalaqa wa kana wa lam yakun qablahu shay. Allah ndiye ambaye kwamba ametengeneza, alikuwa na kulikuwa hakuna mtu kabla yake. Yeye ndiye badi'u samawati wal ardi, mafhum. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, qala bisanadin sahih, inna Allaha khalaqa as-samawati wal inna Allaha khalaqa as-samawati wal inna Allaha khalaqa al-qalam qabla an yakhluqa as-samawati wal ardh bi 50,000 bi 70,000 sana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kuitengeneza nini? Peni, mafhum, kabla ajaanza kutengeneza nini? Mbingu na ardhi, miaka 1070, mafhum, miaka 1070 alikuwa yeye na qalam. Kisha akaiambia qalam iandike vitu vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia viwepo, kuanzia malaika, majinnu, banu adam, wote. Peni ikafanya nini? Ikaandika. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ndio ilah, la ilaha illa hu, huwa al-awwal, huwa al-awwal wa huwa al-akhir, huwa al-akhir wa huwa al-awwal. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye badi'u samawati wal ardh, yeye ndio mwanzilishi wa kila kitu ambacho kwamba tunafanya nini, tunakiona. Kwa hiyo walahu arshun adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala na nini, ana arsh. Arshun ni mawdhi'an, sehemu ambayo kwamba yakunu fawqahu almalik au almalik, sehemu yote ambayo kwamba anakuwa nayo nani? Mfalme anakaa juu ya nini? Ya arsh. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana arshun adhim, arshi yake kubwa, na biidhnillah tutakuja kuelewa tofauti ya arsh na kursi, kipi kikubwa, mafhum. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa ta'ala walahu arshun adhim, wa qala alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna Allaha bihamdihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu wa amilu salihati. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha kwamba Allah na arshi, na arshi yake imefanya nini? Imebebwa na malaikatu rahman, mafhum. Kwa hiyo qala subhanahu wa ta'ala ta'ruju almalaika waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Yani sehemu ambayo kwamba ipo arshi na sehemu ambayo kwamba malaika ndiyo sehemu ambayo kwamba watakii kupanda, aliyekuwa juu atakii kupanda na aliyekuwa chini atakii kufanya nini? Aliyekuwa juu atakii kushuka na aliyekuwa chini atakii kupanda. Kutoka pale chini kwenye Sidratul Muntaha kwenda kwenye Arshi Rahman, masafa yake ni sawasawa na safari ya miaka 1050 kwa malaika, ambao kwamba malaika Allah anasema ja'ilul malaika rusulan uli ajniha mathna wa thulatha wa rubaa. Malaika wanafanya nini? Wanaruka na mabawa.
Lakini safari kutoka kwenye Sidratul Muntaha mpaka kwenye Arshi Rahman, mafhumu ni safari ambayo kwamba anasema ta'ruju almalaika waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Kisha Allah akasema wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, ay Allah ana kursi. Yani tunazungumza maneno haya, mtu ambaye kwamba atataka kujua man ilah, man ilah, huyo Allah ndiyo nani? Wa idha qila lahum usjudu lirrahman qalu wama arrahman, wama arrahman, mafhum. Kwa hiyo arrahman alladhi khalaqa المخلوقات، مفهوم. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa ta'ala, qala sallallahu, qala rabbul alamin wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, yani Allah na kursi na Allah pia na nini? Ana arsh. Je, nini tofauti ya arsh na kursi? Ni kipi kikubwa? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ardh, yani ukubwa wa kursi ni ukubwa wa dunia nzima, as-samawati wal ardh. Ikiwa kiti kipo hivyo, je, mkaaji wa kiti hiko inakuwa vipi? Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuchagulia kwa siku tuseme mara tano, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard, man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa wa huwa al-'aliyyul al-'azim. Mafhum? Kwa hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kursiyuhu wasi'a as-samawati wal ard, inakuwaje yeye ambaye kwamba anafanya nini? Anakalia kitu hiko. Kwa Allahu akbar. Mafhum? An-Nabii sallallahu alayhi wasallam ametoa tofauti kati ya kiti na arsh, akasema inna sab'a as-samawati wal ardhina ala al-kursiyyi kahalqatin mulqatin bi ardhin falati, yani ukubwa wa mbingu saba na ardhi zake saba ukifananisha na kiti cha Allah ni kama vile kipande cha ardhi kilichowekwa kwenye ardhi iliyokuwa pana. Yani dunia mbingu yake na ardhi yake unapofananisha na kiti cha ukubwa wa kiti cha Allah ni kama vile umechukua kipande cha ardhi umekiweka kwenye ardhi ilikuwa bi ardhin falat, ardhi iliyokuwa kubwa pana, haina kitu, dunia inaingia kwenye kiti cha Allah. Kisha qala sallallahu alayhi wasallam, wa inna fadla al-arshi ala kursiyyin katilka al-halqa min fam katilka al-halqa fi ardhin falat min fam. Na ukifananisha ukubwa wa arshi ya Allah na kiti cha Allah subhanahu wa ta'ala ni sawa sawa na kile kipande cha ardhi ambacho kwamba kilifanya nini, kiliwa kwenye nini, kwenye ardhi iliyokuwa tupu. Kwa hiyo kile kiti cha Allah ukifananisha na arshi ya Allah ni kama vile umechukua kipande cha ardhi umekiweka kwenye nini, ardhi iliyokuwa kubwa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala mkubwa, mafhumu? Allah ni mkubwa. Sadaqa Allahu hinama qal Allahu akbar, Allahu akbar, mafhum? Kwa hiyo mpaka sasa hivi sisi Waislamu tunafahamu laisa hunaka khaliqun siwa Allah, hakuna aliyetengeneza isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yaqul qul, Muhammad waambie, a innakum latakfuruna billadhi khalaq, yani nyinyi binadamu na msiokuwa binadamu, majini na binadamu, latakfuruna billadhi khalaq, mnampinga, mnakataa kumtangaza kwamba annahu la ilaha illa hu alladhi khalaq, na yeye ndiye ambaye kwamba amefanya nini, ametengeneza. Khalaqa al-ardha, Allah ameitengeneza ardhi, Fi yawmaini, ameitengeneza ardhi kwenye nini? Siku mbili. Wallahi wa billah, kama sadaqa Rasulullah, yani ukubwa wa kiti cha Allah, kiti cha Allah ni kikubwa kuliko ardhi. Kisha Allah atuambia khalaqa al-ardha fi yawmayn, ukubwa wote tunaouona wa ardhu Allahi wasi'a fatuhajiru fiha, wote tunauona mwenyewe anasema ametengeneza kwa siku ngapi? Siku mbili. Na kutengeneza ametengeneza vipi? Sio kama ametengeneza labda kwa kuna process kibao, la, idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, mafhum. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala khalaqa al-ardha fi yawmayn, ametengeneza ardhi katika siku ngapi? Siku mbili. Watajaluna lahu andada, kisha mnamfanya Allah shabihan, yani Allah na watu ambao kwamba wanafanana naye, mafhum. Iblis laanatullah alayhi alidanganya watu, alisema kwamba yeye ni mtoto wa Allah, kama Allah alivyosema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushd faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada. Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala mafhum, Allah ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada, Allah hana mke wala hana mtoto. Ibilisi alikuwa anawaambia baadhi ya majini wenzake kwamba yeye ni mtoto wa Allah, isipokuwa amefukuzwa baada ya kufanya nini? Kukataa kumsujudia Adam. Kwa hiyo ameona mimi siwezi kumsujudia huyu, Allah kamfukuza. Majini walipokuja kusikia Qur'ani, taarifa ambayo Qur'ani imebeba, qalu innahu kana yaqulu safihuna ala Allahi shatata. Iblis safihi ni mtu ambaye kwamba la aqlan, ana aqlu mafhum, alikuwa akisema vitu baidun an haqillah, akisema vitu ambavyo vipo mbali na haki ya Allah. Majini walipokuja kuona taarifa ambayo Qur'an imebeba, subhana amma yasifun, subhana amma yushrikun, mattakhadha sahiba wala walada. Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto wala ana mke, mafhum. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa ta'ala watajaluna lahu andada, yani mnamfanya Allah anafanana kazi, mafhum. Dhalika rabbul alamin, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo Rabb, yeye ndiyo Khaliq, yeye ndiyo Rabbul alamin, yeye ndiye amefanya nini? Ametengeneza, mafhum. Kisha Allah atwambia wajaala, yani Allah yubayinu lana kaifa khalaqa, vipi ametengeneza. Qala wajaala fiha rawasi, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka milima min fawqiha, juu ya nini? Juu ya ardhi, mafhum. Wabaraka, mafhum, fiha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya ardhi akaitia baraka ardhi, ay inna al-ardh kulluha tahur, mafhum. Waqaddara fiha aqwataha, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akapangilia, mafhum, aqwat ay arzaq, vitu vyote ambavyo kwamba ardhi itafanya nini? Ardhi itahitajia. An inna sababana al-ardha inna sababana al-ardha, man faham, inna sababana al-ardha faanbatna fi inna sababana al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaba wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan min fam wa abba mata'an lakum wa lian'amikum, mafhum. Yaqulu tabaraka wa ta'ala wa qaddara fiha aqwataha, Allah subhanahu wa ta'ala kaipangilia ardhi aqwataha ay arzaqiha, mafhum. Fi arba'ati ayami, ndani ya siku ngapi? Siku nne. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo kwamba mpaka ardhi inakuja kusimama sawa sawa siku nne, sawaan mustawiyatan lisailin, yani mustawiyatan la ziyadatan wala naqsan lisailin. Kwa yote ambaye kwamba atauliza kuhusu ardhi. Thumma stawa ila samaa, kisha Allah subhanahu wa ta'ala istawa ay irtafaa wa ala ila samaa. Allah subhanahu wa ta'ala kaelekea wapi? Mbinguni. Wa hiya dukhan, hali ya kuwa mbingu ipo nini? Moshi, menifahamu ama. Faqala laha walil ardh, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutengeneza ardhi na mbingu, faqala laha walil ardh, akaiambia mbingu na ardhi itia tawan au karaha. Angalia, inma idha arada shay'an an yaqula kalimatan kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala anaiambia ardhi na mbingu itia Taala, njoeni, tawan au karaha, mje mtake msitake, njoeni. Qalata, mbingu na ardhi ikasema, qalata ataina ta'iin, rabbi, tumekuja ta'iin, tumekuja taa subhanak, tumekuja hali ya kukutumikia, sio karaha, tumekuja hali ya kukutumikia. Mafhumu? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vipi ameitengeneza ardhi. Yani Allah ameitengeneza ardhi kwa kuiambia itia, mafhum? Akaiambia samaa itia, qalat ataina ta'iin, inma idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu lana anna Allah khalaqa al-ardha fi yawmayn. Mumkin yahtamil an yas'al as-sa'il, mtu aweza kauliza kaifa khalaqa. Yaqulu tabaraka wa ta'ala qala laha walil ardh, Allah ameiambia mbingu na ardhi itia, joeni. Qalata ataina ta'iin, tumekuja ataina ta'inaini bidalil. Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu yawma yajma'u Allahu, mafhum, siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawakusanya watu, dhalika yaumul jam'i, dhalika yaumut taghabun. Yaumul jam'i, Allah subhanahu wa ta'ala vipi anawafufua watu? Allah anawafufua watu binafkhin, fa idha nufikha fi sur, mafhum, ikipulizwa tu sur, watu wanafanya nini? Wanakuja, wanafufuliwa. Kwa hiyo Allah idha arada shay'an an yaqula, mafhum, faqadahunna sab'a samawati, kisha mbingu na ardhi zilipokuwa sawa sawa vile anavyotaka Allah, faqadahunna, Allah subhanahu wa ta'ala akazipangilia sab'a samawati fi yawmayn, mbingu ziwe sab'a, mafhum, ndani ya siku mbili. Wa auha fi kulli samain amraha, kisha katika kila mbingu akaipa wahi kitu gani mbingu ifanye nini iwe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala wa auha fi kulli samain amraha min almalaika wa ghairiha, vitu ambavyo kwamba vitahitajika vipo wapi? Mbinguni, kama vile malaika na viumbe wengine. Kisha yaqulu tabaraka wa taala wa zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih wa hifdhan dhalika taqdiru al-aziz al-alim. Mafhum? Kwa hiyo qala tabaraka wa taala shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Muhammad, waambie Quraish Makka, hadha khalqullah faaruni madha khalaqu alladhina min duni bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Yaqulu tabaraka wa taala Muhammad, haya yote mnayoyaona ni matengenezo ambayo kwamba Allah amefanya nini? Ametengeneza. Waambie wakuonyeshe vitu gani wametengeneza watu ambao kwamba wanadai uluhiyya. Kitu gani Ibilisi ametengeneza? Ibilisi yeye kitu ambacho kwamba sasa hivi ameweka New World Order, and dunia mpya. Hakuna dunia mpya, tuletee dunia ambayo kwamba nyingine isiyokuwa hii. Allah anasema hadha khalqullah faaruni madha khalaqu alladhina min duni, mafhum. Kwa hiyo amekuja na neno kwamba dunia mpya. La, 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 tukubali, tuamini dunia mpya, tunataka dunia nyingine. Hadha khalqullah ya akhi, mnafahamu? Hadha khalqullah. Muhammad, qul aruni alladhina alhaqtum bihi shuraka kalla bal huwa Allahu al-azizul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا. Hivyo wale watu ambao kwamba wamemkufuru Allah, wamempinga Allah, wamekataa kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala kwamba annahu la ilaha illa Allah, anna samawati wal arda kanata ratqa. Hivyo hawajaona kwamba mbingu na ardhi zilikuwa ratqan jam'an wahida, mbingu na ardhi ilikuwa jam'an wahida, kitu ambacho kwamba kimefanya nini? Kimegandana. Faqala rabbul alamin fafataqnahuma ay fassalnaha fassalna bainahuma, tukaitofautisha mbingu na ardhi. Faqadahunna sab'a samawati, mafhum, wa sab'a al-ardi, mafhum. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy, tukafanya ardhi inatoa maji, mbingu zinatoa maji, Maji hayo kula shay menifahamu hayyin, kila kitu kinapata uhai kwa maji. Afala yu'minun. Waja'alna fil ardi rawasi, tukafanya kwenye ardhi kuna rawasi, kuna milima. Antamida, asli ya mida ni almaddu wa huwa atamassuk, tukaifanya milima yatamassaku bil ardi. Waja'alna fiha fijajan subulan, kisha katika ardhi tukaweka njia mbalimbali, la'allahum yahtadun, ili waweze kutumia njia hizo kwenye masala yao ya kupata miongozo mbalimbali katika safari. Waja'alna as-samaa saqafa, tukaifanya mbingu ni saqafa mahfudha. Saqafa ni raf'an, mbingu tukainyanyua tena mahfudhan, imehifadhiwa. Wahum an ayatiha mu'ridun. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahar wash-shamsa wal-qamar kullun fi falakin yasbahun wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. ويقول تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. تبارك أين معناه sio تعالى، تبارك معناه sio تعالى. Tunaposema tabaraka, tabaraka min albaraka wa huwa shay'un thabit. Wa Allah aliposema tabaraka, mafhum ay maana yake sio taala taadhama amru, la. Allah subhanahu wa ta'ala tabaraka fi kulli asma'i. Arrahmanu thabitun fi rahmatihi, al-aliyu thabitun fi uluwihi, al-kabir thabitun fi jabaruti, mafhum. Al-aziz thabitun fi izzatihi, mafhum. القوي ثابت في قوته. وتبارك شيء ثابت. قال رب العالمين تبارك الذي أي ثابت في كل اسم من أسمائه، مفهوم. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala يقول تبارك الذي بيده الملك. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba amemiliki nini? Amemiliki kwenye mkono wake almulku, ufalme. Kama qala rabbul alamin subhana asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah wahdahu la sharika, asbahna wa asbaha almulku lillah wahda la sharika la, mafhum. Kwa hiyo yaqulu tabaraka wa taala tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, mafhum. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Kwa hiyo mtu anaweza kauliza, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametengeneza kwa kitu gani? Qala rabbul alamin khalaqa al-mauta, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, ay khalaqa al-hayata wa khalaqa al-mauta liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nani atakayeweza kufanya matendo yake vizuri? Wa huwa al-azizul ghafur. Wa huwa madha? Wa huwa al-azizu al-ghafur. Yaqulu tabaraka wa ta'ala أي بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير. Allah ametengeneza mbingu, ametengeneza na ardhi, mpate kufahamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bikulli shay'in, qad ahata bikulli shay'in ilma. Mafhum? Kwa hiyo hunaka shay'un arada Allah subhanahu wa ta'ala an yakhluqa al-khalaiqa, ametaka Allah subhanahu wa ta'ala kufanya nini? Kuwatengeneza viumbe. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-malaikata min nur, akawatengeneza malaika kwa nini? Kwa nuru. Wa khalaqa ash-shaytana min nar, akamuumba shaytani Ibilisi la'natullah alayhi kwa nini? Kwa moto. Wa khalaqa Adama mimma wusifa bikum, akamtengeneza Adam kwa nini? Kwa udongo. Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametengeneza mafuhumu kwa nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kuwapa mtihani Ambaye mtihani ule subhanahu qala sallallahu alaihi wasallam al-ibada, yani mtihani wa Allah tunaita nini? Tunaita ibada. Mafhumu? Kwa hiyo يقول رب العالمين سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال تبارك وتعالى وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutengeneza qala, akawaambia malaika kama qala rabbul alamin wa idh qala rabbuka lilmalaika, Allah alipoambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka nimtengeneze kwenye ardhi khalifa. Khalifa man yuaqibu al-umur, mtu ambaye kwamba al-umuru yuaqibuhu, mafhum, yuqimu bil umur, anasimamia majambo yote kwenye nini? Kwenye ardhi. Kwa hiyo al-ardhi ikhwanna, ardhi, angalia kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kitu cha kwanza amesema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Ja'il ay khaliq. Katika aya nyingine wa idh qulna lil malaika inni khaliqun bashar, inni khaliq al-bashar, inni khaliq basharan min at-tin au min tin, mafhum. Kwa wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Al-mu'tabir al-aqil, mafhum, mtu mwenye akili anaweka nukta. Kwa nini ardhi? Mafhum. Kuna adl na kuna ardhi. Adl inapatikana wapi? Adn haipatikani illa janna, peponi. Adn min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Adn shay'un thabit, maisha peponi ni adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidan fiha. Wa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Adam adn, kumwambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Al-ardhi mustaqar, ni sehemu ambayo kwamba aqarra Allahu mafhum wa qaddara bimuddatan ma'luma, anawaweka viumbe mafhum, anawatuliza viumbe kwa muda uliokuwa maalum. Waljannatu adn, yani ardhi ni mustaqar mafhum, janna adn. Umeeleweka? Kwa tofauti ya janna na ardhi ni nini? Ardhi ni mustaqar mafhum, na janna ni adn. Bidalil qala rabbul alamin, Allah alimwambia Adam, ya Adam وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض قال يا آدم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقرب هذه الشجرة فتكون من الظالمين فأذلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر. Kwa ardhi ni mustaqar, ni sehemu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aqarra ibada mafhum wa qaddara bimuddatin ma'luma. Mnafahamu? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia malaika inni ja'ilun fil ardi ay fi makanin bimuddatin ma'lum, nataka nimweke Adam kwa muda uliokuwa nini? Uliokuwa maalum, kumwambia Adam sio janna, mafhum? Kwa hiyo qalu, malaika wakasema atajalu man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Ma'luman yaqulu tabaraka wa ta'ala malaika la yasbiqunahu biqawli ya'maluna ma yu'marun yaf'aluna ma yu'marun. Malaika wanafanya maagizo ya Allah, na malaika hawamtangulii Allah kwenye nini? Hawamtangulii Allah kwenye maneno. Allah anapozungumza malaika hawamtangulii, kama Allah alivyosema la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Mafhum? Kwa hiyo Allah anasema wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu, malaika ilibidi mkae kimya, Allah kashasema. Mnafahamu? Ilibidi mkae kimya. Qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, yani malaika mnamfundisha Allah, Allah kashasema mimi natengeneza khalifatan fil ardh, nyinyi mnasema man yufsidu wa yasfiku ad-dima. Qala rabbul alamin, mafhum, inni a'lam ma la ta'lamun. Mafhum? Kwa hiyo al-ilmu Qalu a, yani kwa nini malaika wamesema a, hawakusema anna yakun? Kwa nini malaika wakasema anna tajal? Wamesema a atajal,
Nimeshangaa.
Yani haqiq lana rabbi, hebu tuthibitishie, haqiq lana, bayin lana, tuwekee wazi huyu unayemtengeneza yufsidu yasfiku dima. Baadhi ya watu wameelewa kwamba malaika kana malaika walikuwa na kitu kwenye nini, kwenye vifua vyao, walikuwa na shukuku, wana mashaka na jambo hili. Kwa malaika kanu yadhunnuna billahi dhununa, walikuwa na dhania dhania, la kalla thumma kalla, malaika la yasbiqunahu biqawli. Malaika wasema atajalu yes, wanataka wafahamishwe na Allah, rabbi haqiq lana, mafhumu, hebu tufahamishe. Ndio lengo la nani? Lengo la malaika, sio kwamba labda malaika wana mashaka na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wapo vipi? Hawapo hivyo, mafhumu. Kwa hiyo qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima. Kwa nini malaika Allah alipowaambia inni ja'ilun fil ardi, wakasema atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku ad-dima. Kwa nini ametaja fasadun na kwa nini ametaja nini? Ad-dam. Na leo Allah sadaqa almalaikatu rahman, malaika amesema kweli. Leo binadamu yufsiduna la yufsiduna, yufsiduna. Leo binadamu yasfikuna ad-dima la yasfikuna ad-dima, yasfikuna ad-dima. Malaika wamefahamu. Qala rabbul alamin qul Muhammad, waambie watu law kana fil ardi malaikatu, lao kama kwenye ardhi kungekuwa kuna malaika yamshuna, wanatembea mutmainnin, hali ya kuwa wapo sawa sawa, lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, tungatelemshia binadamu nani? Malaika wa mitume. Lakini malaika kwenye ardhi, ardhi sio mahala pao, sio mahala pao. Ndio maana wakasema rabbi atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Ilivyotajwa ardhi, malaika wanafahamu kwamba uwepo wa viumbe mbinguni ni viumbe ambavyo kwamba nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Kwa hiyo walivyoelewa uwepo wa viumbe vingine ardhini, rabbi haqiq lana atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, mafhum, wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak. Mnakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala alivyotengeneza ardhi, aliambia vipi? Waqala laha walil ardhi itiya taw'an au karaha qalat ataina ta'i'in, mafhum. Kwa hiyo walichoelewa malaika kwamba nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak anna as-samawati wal ardi yusabbihna, min fahamu, ndicho walichoelewa wao. Allah kawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun qala rabbul alamin huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Malaika, mimi sijawatengeneza hawa watu ninakwambieni kwamba yusabbihna, la liyabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Nani ambaye kwamba ataweza kufanya nini? Kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala annahu la ilaha illa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yakulu tabarak wa ta'ala wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja walau sha'a Allahu laja'alakum ummatan wahida. Walau sha'a Allah, kama Allah angetaka, laja'alakum, angewafanya nini? Kuwa ummatan wahida, kuwa umma huo mmoja. Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka watu wawe umma mmoja? Qala walakin liyabluwakum fima atakum, awape mtihani Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile vitu atakavyo nini, atakavyowapa. Kwa hiyo walichoelewa malaika, rabbi ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak, yani kana kwamba Allah ibada ambazo sisi tunazifanya hawa viumbe hawawezi, sisi nusabbihu wa nuqaddisu lak. Unafahamu? Qala rabbul alamin walau shaa Allahu laja'alakum ummatan wahida, lau kama Allah angetaka angewafanya nyinyi wote umma huo mmoja, walakin liyabluwakum, mafhumu, anawapa mtihani, fima atakum Fastabiqul khairat. Mafhum? Wa qala tabarak wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammad قال رب العالمين إن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Kwa hiyo malaika walichoelewa kwamba nahnu nusabbihu wa nuqaddisu laka haqiq lana ma hadhihi alkhalqa, kiumbe hiki unachotaka kukitengeneza ni kiumbe cha aina gani? Mafhumu. Kuna baadhi ya watu walichoelewa wao kwamba malaika wakawa na wasiwasi na Allah, kama malaika wakawa sasa wana nini, wanashukuku na Allah. Umefahamu? Kuna kitu malaika kana shay'an mukhtafi baina almalaika, kuna kitu kilijificha katika vifua vya malaika. Kwa hiyo kile kitu kilichojificha kile, malaika wakamwambia Allah, taj'alu fiha ma la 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 atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ay haqiq lana ma hadha alkhalq nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak qala rabbul alamin inni a'lam ma la ta'lamun, mimi nafahamu vitu ambavyo kwamba nyinyi hamvifahamu. Algharadhu laysa kama tazumun, sio kama mnavyofahamu kwamba alibada inma hiya ibtila'un wa imtihanun wa ikhtibarun, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala qala rabbul alamin inni a'lam ma la ta'lamun, mimi nafahamu vitu ambavyo kwamba nyinyi fanya nini hamvijui. Qala rabbul alamin shahida Allah annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa hu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala wa'allama Adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika. Adam alipokuwa tayari, yaqulu tabaraka wa ta'ala wa'allama Adama al-asma'a. Allah subhanahu wa ta'ala akamfundisha Adam nini? Al-asmaa, majina. Lillahi alhamdu, tushako kutoa maelezo nini maana ya ismun. Tukasema ismun ma yu'rafu bihi dhatu shay. Mafhum? Mfano kuna Muhammad, kuna Fatima, kuna Aisha, kuna Zaid. Tukisema Fatima njoo, atakuja nani? Atakuja Muhammad. Hawezi kuja Muhammad. Kwa nini hawezi kuja Muhammad? Kwa sababu mimi nimemfanya nini? Nimemuita yeye, nimemuita Fatima. Kwa hiyo al-ismu ma yu'rafu bihi dhatu shay, chochote ambacho kwamba kitatumika kufanya nini? Kumtambulisha na kumfahamisha mtu. Na al-ismu min sama yasmu sumuwan, kitu kuwa juu. Mafhum. Kwa hiyo wa'allama Adama al-asmaa. Mafhum. Kuna baadhi ya watu wanasema asmaul ashya, qawli yahtaju ila dalil, yahtaju ila tahqiq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha Adam nini? Al-asma. Qala rabbul alamin iqra, awwal ma budi'a bi rasulillah min alwahi iqra. Kwanza ilikuwa ru'yatan saliha, kisha iqra bismi rabbika. Kwa nini Muhammad iqra bismi rabbika alladhi khalaq? Na kwa nini Adam kitu cha kwanza wa'allama Adam al-asma? Mafhum? Yani kwa nini kwa Mtume Muhammad kitu cha kwanza iqra bismi rabbika, na kwa nini kwa Adam wa'allama Adam al-asma? Mafhum? Tukasema ismun asma'un min sumuwun min sama yasmun, wa ismun asma ma yu'rafu bihi dhatu shay. Muhammad iqra bismi, ismun nakratan udhifa, na nakra idha udhifa tufidu al-umum, ay iqra asmaa rabbik. Muhammad soma majina yote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa Adam Rabbul alamin wa'allama Adama al-asmaa, ay 'allama Adama asmaa rabbih alladhi khalaq, أنه هو الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر إلى آخره، كما قال صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما، وقال رب العالمين ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها.
Mafhumu? Kwa hiyo ikiwa kweli wa'allama Adam al-asmaa ay asmaa al-ashya, kwamba malaika nani Adam alayhi salam amefundishwa asmaul ashyaa, mafhum, ambayo qala rabbul alamin wa'allama Adam al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika, kisha yale majina yakawekwa kwa malaika, faqala ambiuni bi asma'i haula, haya niambieni jina moja moja katika majina ya vitu hivi. Mafhum? Qalu subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana, sisi hatuna ilmu ya vitu vyote isipokuwa vitu ambavyo kwamba tufanya nini, ushavitufundisha. Kwa kweli al-ashyaa almalaika la ya'lamuna al-ashya. Taban qalu ataj'alu fiha man yufsidu wa yasfiku ad-dima, aina arafu ad-dam? Damu wamefahamu vipi damu? Tena وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض، إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل في، ولا الله جambia madamu kaambia inni ja'ilun fil ardi, wakaelewa haraka, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima, ikuwa almalaika la ya'lamuna al-ashya. Taban kaifa arafu ad-dam? Kwa kuna vitu ambavyo hunaka ashyaun, hunaka ulumun Allah 'allama Adam, yahtamil 'allamahu ad-din, 'allamahu annahu la ilaha illa Allah huwa ar-rahman ar-rahim al-malik al-quddus inna lillahi 99 و90 اسما اقرأ باسم ربك الذي خلق. كما بدأ بمحمد اقرأ كذلك بدأ بآدم. Vile vile amefanya nini? Ameanza na nani? Na Adam alayhi salam. Kwa hiyo qalu subhanak la ilma lana, ay subhanak ay ta'atuk wa idhlalak. Tumesema subhana maana yake sio kusema subhanallah subhana, subhana min jumlati al-ibada, yani subhana ubudiyatuna lak, نفهم طاعتنا لك إجلالا وتعظيما وإكبارا. مفهوم؟ لا علم لنا، hatuna ilmu ya vitu hivi ulivyotuambia, illa ma allamtana, yani vitu vyote kullu la illa ma allamtana, isipokuwa vitu ambavyo kama nini umetufundisha. Umefahamu? Kwa hiyo kuna ikiwa majina ya Allah, kuna baadhi ya majina ya Allah malaika wanafahamu, kuna mengine walikuwa nini hawayafahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Jibril shadidul quwa, allamahu shadidul quwa, la nabiyyun illa allamahu Jibril, hakuna mtume isipokuwa Jibril amefanya nini? Amemfundisha biidhnillah. Ikuwa asmaul ashya, hivi asmaul ashya Jibril yajui? Umenifahamu? Kwa kuna vile, wallahu a'lam bisahih, kuna vitu ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemfundisha nani? Amemfundisha Adam. Malaika walikuwa wavijui, lakini sio al-ashyaa kama shuhira inda an-nas. Mafhum? Falamma anba'ahum, kwa hiyo malaika Adam alipowaambia vile yale majina ya vitu biasmaihim, qal, Allah akawaambia alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard, sikuwaambia inni a'lam, mimi nafahamu ghaiba as-samawati wal ard, wa a'lam, nafahamu ma tubduna wama kuntum taktumun. Ma tubduna aina maana kwamba kuna vitu kana shay'un ikhtafa fi qulubi almalaika, kwamba kuna vitu malaika walivificha. Kwa hiyo Allah akamwambia a'lam ma tubduna wama kuntum taktumun. La wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis kana min illa iblis aba. Mafhum? Qabla an yunfakh ar-ruhu min fam fi adam, malaika kana yatufu bi adam fa'alima annahu la yatamalak fafaza'a minhu. Min fahamu? Ibilisi alifahamu kwamba Adam hawezi kujimiliki. Mnifahamu? Na Ibilisi akafahamu kuna kitu Allah anafanya nini, anakitaka, kuna kitu akaficha. Qala rabbul alamin inni a'lamu ghaiba, inni a'lamu ma tubduna wama kuntum taktumun. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis, malaika wote wakamsujudia nani? Adam. Illa iblis aba, isipokuwa Ibilisi amefanya nini? Amekataa. Wa kana min alkafirin, Ibilisi akawa katika nini? Katika makafiri.
Na lillahi alhamdu, tushakutoa maelezo kwa nini Ibilisi amefanya nini, amekataa. Ibilisi amekataa baada ya kuambiwa malak alla tasjuda lima khalaqt, qala ana khairun minhu lam akun liasjuda libashar. Qala rabbul alamin ya iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kwa ta'dhiman lima khalaqtu biyadayya, alilm lima khalaqtu biyadayya. Ibilisi anasema lam akun liasjuda libashar. Alichoelewa Ibilisi bashar, anachokisema Allah lima ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Yeye Ibilisi kuangalia kazi aliyofanya Allah, yeye alichoangalia yeye bashar. Sipo tayari kumsujudia bashar ya rajul. Qala rabbul alamin lima khalaqtu biyadayya, uangalie kazi aliyofanya Allah. Yani Allah hawezi kumtengeneza Adam kwa mikono yake alafu amwambie Adam, Adam nenda ondoka. La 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 la, tahiyya ta'dhiman kwa kazi ya Allah. Ta'dhima inakwenda kwa nani? Kazi ya Allah aliyoifanya biyadai. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, tahiyya biyadai. Qala lam akun liasjuda libashar. Mafhum? Kwa hiyo kana min alkafirin illa iblis aba wastakbar wa kana min alkafirin. Wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara. Qala rabb, qala sallallahu alayhi wasallam khalaqa Allahu Adam wa tuluhu 60 dhira'an thumma qala idhhab fasallim ala haula'i min almalaika. Adam alipopuliziwa roho akaambiwa na Allah nenda kawasalimia malaika. Mafhum? Fastami' ma yuhayyunak, kisha sikiliza kitu gani watakujibu katika salamu yako. Kwa hiyo hunaka sajda wa hunaka tahiyatan. Tahiyya idhhab ila haula'i min almalaika fasallim thumma istami'. Amma as-sajda ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya ta'dhiman wa ikbaran biyadayya. Allah khalaqa Adam biyadayya. Mafhum? Kwa hiyo Rabbul Alamin akamwambia Adam hadha tahiyatuka wa tahiyya dhurriyyatik. Faqala Adam akasema assalamu alaykum. Faqalu assalamu alaykum wa rahmatullah. Qala sallallahu alayhi wasallam fakullu man yadkhulu aljanna min fam, kila atakayeingia janna ataingia janna ala surati Adam. Mafhum? Falam yazal alkhalq yanqus hatta al'an. Kwa hiyo watu waache kupungua pungua vimo vyao mpaka leo. Kwa hiyo yakuli tabaraka wa taala wa qulna ya adam uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi ash-shajara, na mti ule usifanye nini, usikaribie. Inshallah tutakuendelea. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala mwambie Adam usikaribie ule mti? Ma hiya shajara, huo mti ulikuwa mti wa aina gani? Je, ulikuwa mti kasairi al-ashjar, kama miti mingine, au ulikuwa mti wa aina gani? Qala rabbul alamin adhalika khairun nuzula am shajarati az-zaqqum. Min fam inna ja'alnaha fitnatan lidh-dhalimin. Mafhum? Qala rabbul alamin la taqraba hadhihi ash-shajara fatakuna min adh-dhalimin. Natawaqaf huna. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.